الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. الحمد لله. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni na jihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka kufaulu hapa duniani na akhera ni kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya ahbabu fillah, leo Allah subhanahu wa ta'ala akikuwezesha, akikupa uhai, uzima, afya, amani, una riziki zako za siku hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala amekukusanyia neema za dunia mzima. Ni wangapi leo mali wanayo lakini hawana amani? Ni wangapi mali wanayo hawana afya kutumia yale mali? Hichi usile, kile usile, hichi ni hatari kitakupeleka hospitali, hichi moyo utadunda zaidi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa amekupa ni'matul aman, ni'matus sihhati wal afya, Allah amekupa afya, Allah subhanahu wa ta'ala amekukusanyia neema nyingi sana. Sababu bila afya wewe kweli utaweza kusali, kuja msikitini, kufanya kazi, kwenda haji, kufanya yote ikiwa huna afya? Allah subhanahu wa ta'ala ametupa neema nyingi sana, na neema ya kuzidi zote kabisa ni neema ya la ilaha illa Allah. Neema kwamba Mwenyezi Mungu amekuchagua leo. Wenzako wengine wanaabudu jua, wengine wanaabudu majiwe, wengine wanaabudu wanadamu, wengine wanaabudu wanyama. Wewe kwamba unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ni neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala tamutunna illa wa antum muslimun, musife illa na ilhali na nyinyi ni Waislamu. Utakufa vipi ikiwa wewe ni Muislamu ikiwa hakukupa ile neema ya Uislamu? Sasa kule kutupa neema ya la ilaha illa Allah ni neema ambayo inatupasa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Ya ahbabu fillah, Allah subhanahu wa ta'ala ni rahim, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwema, Allah subhanahu wa ta'ala tufanyia mengi mazuri. Hasa nasi lazima iwe dhanna yetu, ahsinu adh-dhanna billah, fanyeni mzuri dhanna zenu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dhanna zetu kumdhania Mola subhanahu wa ta'ala, tumdhanie Mola wetu ni rahim, tumdhanie Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Wewe hata ukateleza kiasi gani, bado Allah subhanahu wa ta'ala yuko tayari kutupokea. Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe akwambia usikate tamaa, hata ukawa vipi, madhambi yako yakajaza mbingu zote, ardhi zote, na ukaja mbele za Allah subhanahu wa ta'ala umshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na chochote na yoyote, Allah subhanahu wa ta'ala kusamehe madhambi yako. Hasa lazima dhanna zetu ziwe ni mzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, uwe na dhanna kabisa, uwe na yaqeen kabisa kwa Mola wangu atanijibu. Na ni neema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wewe unapoomba Allah subhanahu wa ta'ala moja kwenye mambo matatu, ima hukupa pale pale, ya Allah ataka mtoto, ya Allah ataka kazi, ya Allah ataka nyumba, hukupa pale pale, hukusaidishia, hukupa Allah subhanahu wa ta'ala. Ima Allah subhanahu wa ta'ala hukuwekea siku ya kiyama, huona kwamba kukupa sasa haina maslaha na wewe, wacha nikuwekee mahali pazuri, nikupe mazuri zaidi kushinda hayo uliyoomba wewe.
Na mengine Allah subhanahu wa ta'ala, kuna mambo ambayo yangekuwa yanakudhuru wewe, yangedhuru familia yako, watoto wako. Allah subhanahu wa ta'ala uitumie ile dua ambayo unaiomba, mimi nataka gari, mimi nataka kitu fulani. Allah subhanahu wa ta'ala unaitumia ile dua kukuhifadhi. Hasa manake sababu Allah subhanahu wa ta'ala sema kwamba ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibu. Mbona mara nyingi hatuoni kujibiwa? Hasa si kwamba hujibiwi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mara nyingine Mola subhanahu wa ta'ala kukupa sasa sio wakati ambapo ni sawa, anakucheleweshea. Naona umeomba kitu sasa unapewa later. Anajua aliyokuomba kuomba ni yeye, anajua ni lini unapasa kupata kile kitu. Akitaka sasa chaweza kuletea madhara, chaweza kukuumiza. Sasa ud'uni astajib lakum, promise yake nitakujibu. Hasa ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema msione mara nyingine hamkujibiwa zile dua zenu ni kwamba Mungu hakujibu, la, ni kwamba amekuwekea akhira. Ndio ukienda utaona mazuri aliyokupambia, haya nimepata vipi? Ni zile dua ambazo ukiziomba ukiona hazijibiwi, tulikuwa tunakuwekea hapa. Ndio unaambia mpaka utatamani kwamba zote zilikuwa zijibiwi. Ama mengine kuna hayo madhara yangekuwa amepata familia yako, yangekupata wewe, gari ingekuja ikugonge, mara ile dua pap inawekwa pale, ndio Allah subhanahu wa ta'ala anakunusuru. Sasa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, ndio alituambia ud'uni astajib lakum. Tena anatuambia wa idha ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Sasa tuwe na dhanna mzuri na yaqeen na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mimi nikiomba Mola wangu subhanahu wa ta'ala ananijibu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mola subhanahu wa ta'ala ukiinua mikono hivi kumwomba, anaona haya akuregeshe zero. Hiyo una haya. Allah subhanahu wa ta'ala ni karim. Sasa nyingine ya alahbabu fillah ni kwamba sisi tukitoa sadaka tuwe na dhanna kamili ama tuwe na yaqeen kamili kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atakupa badili yake. Unapotoa ujue kwamba mimi Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala atanipa. Wa anfiqu mimma razaqnakum, kile tunachokitoa ni chake. Sisi tumekuja, ndio tumeambiwa tumekuja bila kitu, tunanangana kukusanya kila kitu hapa duniani, tutaondoka bila kitu na tutahesabiwa kila kitu. Kila kitu utakuja kuhesabiwa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hasa ya ahbabu fillah, unapofanya uwe na dhanna mzuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mola wangu atanipa. Anfiq unfiq alayk, ewe mwanadamu toa na mimi nikupe. Hasa dhanna yetu iwe ni mzuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na waambiwa unapoomba maghfira umeteleza, na ni wangapi huteleza sisi? Ni wanadamu, ni dhaifu. Allah Subhanahu wa Ta'ala si kwamba hawezi kukuprotect usifanye maasi, anaumba malaika hawa muasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kabisa. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Na akitaka huyo huyo mwanadamu anaoteleza mara kwa mara, anamprotect na mashetani na kibaya, kama mitume maasumin. Mitume si wenye kuteleza kila mara kufanya leo mpate clubbing kule, leo mpate fanya zina, leo fanya hili na kile, maasumin. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala nasi ametumba nasi, uwe shekhe uwe sharifu uwe nani, ni mwenye kuteleza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu ibn adama khata, kila mmoja maana wa Adam khata, wa khairul khata'ina at-tawwabun. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba innakum tukhti'una bil-laili wan-nahari wa ana aghfiru dhunuba jami'a, mwa enyi waja wangu, ya ibadi, enyi waja wangu, innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar, mwafanya makosa usiku na mchana. Kuna mambo tunayoyajua mengine hatuyajui. Wa ana aghfiru dhunuba jami'a, nami husamehe madhambi yote. Fastaghfiruni aghfir lakum, niombeni msamaha nitawasamehe Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tuwe na dhanna mzuri, mimi na Mola wangu ni jina lake ni Ghafur, ni Rahim, ni mwenye kupenda kusamehe Allah subhanahu wa ta'ala.
Ni menye kuwapenda wale wenye kufanya makosa wakakimbia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah yuhibbu at-tawwabin. At-tawwabin tunaambiwa ni wale mara kwa mara wakiteleza wanakimbia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ni muhimu ni kwamba wewe ukileta tauba, ukifari uwe na husni dhanni kwamba mimi Mola wangu atanisamehe madhambi yangu, kwani ni yeye aliyotuambia, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu mulovuka mipaka mukafanya israfu kwenye madhambi na machafu, la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Mola subhanahu wa ta'ala yuwasamehe madhambi yote. Shetani wafanya kazi na afanye kazi miaka 50, 60, 70, akupeleke ufanye maovu yote, Mola subhanahu wa ta'ala ukawa umetubia, Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe. Ndio tulisema mwanadamu ni opposite na Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu mwanadamu wewe ukatenda mema, ukatenda mema, ukafanya mazuri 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 miaka 50, kosa mara moja tu wewe, huyo mwanazito ukusamehe mpaka nikifa sikusamehe. Wengine huenda mbali kabisa, mpaka Jibrili ashuke sikusamehe, mpaka jeneza langu usilifuate. Huyo amekosa mara moja, maskini ni ndugu yako Muislamu, na wewe hukosa kila siku, na Mola ni opposite. Alhamdulillah, huyo Mola subhanahu wa ta'ala hakuwa na hizi tabia zetu za kibinadamu, tungekuwa tumeangamia wote. Mola subhanahu wa ta'ala miaka 50, 60, 70, 80 wa muasi mchana na usiku, lakini ukawa mara moja tu ukarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukalia, ukaomba msamaha, ukawa umeamua siregelei hayo, ukajuta, Allah subhanahu wa ta'ala na kusamehe yale madhambi, na tena kwa rahma zake nyingi anakuambia ikiwa ni mkweli kwenye toba yako, ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Allah subhanahu wa ta'ala yale maovu uliyofanya miaka 70 anakuambia wacha niyabadilishe niyafanye mazuri kwa rahma zake jalla jalalu. Sasa unaona huyu mwanadamu, tungekuwa sisi Mola wetu jalla jalalu ana tabia hizi kama za mwanadamu alivyokuwa ni dhaifu, tungekuwa sote wa motoni, ingekuwa basi hakuna tena kusameheana. Lakini sisi ni hali yetu ni hivi, jirani hutaki kuzungumza na yeye, mara moja ameteleza, mara moja amefanya jambo hivi, ndugu yako, mamako, babako, mke wako, mimi sitokusamehe hata akawa amekuja nani hapa, sitokusamehe. Sasa ni muhimu nawe ukitaka kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala lazima usamehe. Mola subhanahu wa ta'ala mambo yake ni very simple. Wewe ukitaka kupewa toa, anfiq unfiq alayk. Ukitaka kutajwa na Allah subhanahu wa ta'ala mtaje wewe mwanzo, fadhkuruni adhkurukum, nitawataja. Mola subhanahu wa ta'ala ukitaka kurehemewa mambo yako, matatizo, shida, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, man la yarham la yurham. Wewe lazima uanze wewe ufanye. Hasa ikiwa wewe hutosamehe, mbona unalia, unainua mikono, una nini? Mola subhanahu wa ta'ala anasema ala tuhibbuna an yaghfira Allah lakum, je, na nyinyi hamtaki musamehewe na Allah? Ikiwa hali yenu ni hiyo, hamtosamehe, yule simsamehe, yule simsamehe, yule simsamehe, kuwa kuna hayo mazito hayo na manini na kuumiza wewe mwanzo kabisa kabla yule mwingine. Sasa hakuna jambo nzuri kabisa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimbashiria sahaba pepo mara kadhaa. Huyo atakaye kuingia sasa ni wa peponi. Mara nyingine tena huyo atakaye kuingia ni yule yule sahaba akaingia ni wa peponi, mpaka mwenzake akaenda kufuata kumpeleleza kwake, kuna amali gani nzuri anayoifanya huyu mpaka kubashiriwa pepo hapa duniani. Akamwambia, ndugu yangu, sioni mengi unayoyafanya ambayo hatuyafanyi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikubashiria pepo, akamwambia, langu kubwa ikiwa ndilo basi mimi husamehe kila mtu, nasafisha moyo wangu. Hapa ndipo napoangalia Allah subhanahu wa ta'ala, usichafue. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum, sura zako ziko vipi, wewe ni kiasi gani, ni rangi gani na nini.
Wala ila ajsadikum, nyingine riwaya nyingine, wala ila amwalikum, balance, bank balance yako ni ngapi? Angalia Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah subhanahu wa ta'ala angalia nyoyo zetu, yuangalia nyoyo zetu Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tufanye husnu dhanni billah, kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ukiomba msamaha uwe na yaqeen kwamba mimi Mola wangu atanisamehe. Sasa tuangalie waliotutangulia wema, tuangalie mitumi walivyokuwa na husnu dhanni na Allah. Na Mola subhanahu wa ta'ala anasema ana inda dhanni abdi bi, huyu mja wangu ndivyo anavyonidhania mimi, ndivyo nitakuwa hivyo. Ukidhania kwamba mimi nitaweza madhambi yako kiasi gani nitaweza kuyasamehe, nitasamehe. Maradhi unayona amekosewa dawa dunia mzima, ukiwa na yakini, ukidhania ukaniliamini kwamba nitakuondolea, nitakuondolea. Ukiona kwamba sitoweza, sitofanya. Sasa ni muhimu utakavyomdhania, mdhanie Mola Subhanahu wa Ta'ala, ile dhana yako ni nzuri. Tuangalie waliotutangulia mifano mema. Nabiyullah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam, akawa watu wake baada kwamba wamemfanyia vitimbi kumtupa ndani ya moto, akajiwa na Saidina Jibril pale pale kabla kutupwa kwenye moto, akamjia Saidina Jibril, nikusaidie na nini wakati huu? Akamwambia amma minka fala, ikiwa ni usaidizi kutoka kwako, wa amma min Allahi fabala, ama ikiwa ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hasbuna Allah wa ni'mal wakil, tegemezi wangu ni Allah subhanahu wa ta'ala, na neema wa mtu kutegemewa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pale pale Allah subhanahu wa ta'ala, moto unaochoma unaoua, waambiwa mpaka vindege vikipika pita tu juu vilikuwa vikianguka pale pale kufa. Waambiwa moto ule ule ukapata oda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa husnu dhanni yake Mola wangu hatonitupa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Akasema Mola subhanahu wa ta'ala, wa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa bardan, baridi si baridi ndugu yangu, baridi pia inaua, inamaliza. Manake kuna moto, kuna adhabu ambayo inaitwa zamharir. Zamharir ni baridi sana kwenye jahannam huko motoni. Sasa ndio unaambiwa atakaopelekwa kule atasema fadhali regesho moto. Sasa baridi sana ingekuwa imemmaliza, lakini iwe mfano tukielewa kwa lugha letu, iwe kama hivi banka, iwe kama umewashiwa air condition mahali raha tamkini. Wa qulna ya naru kuni bardan wa salaman, uwe una protect ile moto ala Ibrahim, Nabiyullah Ibrahim. Angalia Nabiyullah Ibrahim. Nyingine ya ahbabu fillah, nasi Allah tuwe na husnu dhann unapopatikana na shida, matatizo, usimkimbilie mchawi, si kwenda kumkimbilia yule. Kuna Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amruhu baina al-kafi wa nun, akisema kun fayakun. Allahu inna Allah ala kulli shay'in qadir, kila kitu mwenyewe jalla jalaluhu anakiweza. Daktari akwambie baada mwezi moja wafa na kila kitu, Allah subhanahu wa ta'ala aweza kubadilisha. Ndio moja akaonekana kwamba daktari ambaye wewe ni bahati sana ukiishi baada ya mwezi moja. Daktari akamwona after 20 years, miaka 20, umesurvive vipi? Akasema Mola subhanahu wa ta'ala anasema la yastakhiruna sa'atan idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Wakati ndio unaua maradhi. Wangapi wangekuwa hospitali wangekuwa wamekufa. Mtu anakwenda hivi juzi, anakwenda kumtembelea mtu taabani, mgonjwa taabani, anatoka hapa Mombasa kwenda Nairobi kumtembelea mgonjwa taabani, yeye kufika kule akafa, yule akapoa, akarudi nyumbani. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, ya ahbabu fillah, akawa husnu dhanni ni muhimu sana. Nabiyullah Ibrahim, tuangalie alivyokuwa na husnu dhanni na Allah subhanahu wa ta'ala, baada kwamba hapo ametolewa na kila kitu, Allah subhanahu wa ta'ala akampa oda, chukua mke wako na mtoto wako Nabiyullah Ismail, wapeleke mahali ambapo hako yoyote, hakuna hata maji, hakuna hata duka, Hakuna chochote wala yoyote, wapeleke pale, wawache pale. Nabiyullah Ibrahim moja kwa moja akasema, Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram. Ya Allah, nimepeleka mimi mke wangu na mtoto wangu mchanga, mtoto mdogo, na waambiwa tena ondoka wewe nenda zako. Hakuna maji, hakuna supermarket, hakuna watu. Dhanna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alojengwa imani yake, akawa akamuuliza tu, hivi mume wangu, nakuuliza hivi unavyofanya kuniwacha hapa mahali ambapo hayuko yoyote, hakuna chochote, hivi Allahu amaraka bihadha, je, ni Mwenyezi Mungu aliyokuamrisha ama fanya tu kwa akili zako? Akamwambia ni Allahu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ameniamrisha kufanya haya. Akamwambia basi Mola Subhanahu wa Ta'ala, idhan la yudayyuna Allah, Mola Subhanahu wa Ta'ala atatuangalia, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuhifadhi. Ndio akaenda leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katia mahala pale baraka, leo mpaka watu kutoka dunia mzima wakawa, yeye akienda Safa na Marwa pale mara saba alikwenda kutafuta maji, ndio pale ikapatikana kisima cha Zamzam. Ndio babake Nabiyullah Ibrahim aliporejea tena na Ismail kwa mtu mzima, wakasaidiana, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wakajenga alkaaba. Ndio kule unapoona kutupa vijiwe leo pale Nabiyullah Ismail kukatoka oda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba huyo mtoto wako ambao hukupata mtoto muda mrefu mpaka uko mtu mzima, sasa mchinje. Aje kwa mtoto wake, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara, mtoto wangu nimeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala nikuchinje, nini maoni yako? Lakini iman na yaqin na thabat, akamwambia ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin, fanya ulichoamrishwa na Allah, utanipata nimesubiri kabisa, nimetulia mimi. Shetani kuja pale akamwambia, we muda mrefu kupata mtoto na leo umepata unamchinja, tupia vijiwe. Sasa leo utaona watu waenda Mina fanya nini? Kutupa. Si kwamba wampiga shetani pale, watu waenda Safa na Marwa mara saba. Alivyokwenda Nabiiullah Ibrahim mke wake, yale maji ya Zamzam, ambiwa maji yametoka toka mengi yalivyokuwa, mpaka mke wake asema Zamzam, tulia tu, mpaka leo unaambiwa ingefika dunia mzima. Sasa imekuwa ni ibada kubwa kwenda kukumbuka mambo hayo ya watu waliomtii Allah subhanahu wa ta'ala, pepo kwenda kuisoma hiyo story ya Nabiiullah Ibrahim na mke wake na kijana wake, wapewa pepo. Man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa ka yaumi waladatu ummu, dhambi zote wasamehewa. Alhajju almabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Haji uliyofanya kwa mali ya halali, ukaenda ukafuata sunna, hukuteta hukufanya, huna malipo isipokuwa ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa tumwangalie Habibur Rahmani sallallahu alayhi wasallam, mfano mema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa wameamua ama tumuue ama tumtoe hapa Makka ama tumfunge, moja kwenye mambo haya matatu. Mtume wa sallam akawatoa masahaba zake kwenda hijra, akabakia yeye mwisho, akawa naye ametoka siri sallallahu alaihi wasallam. Kukatoka oda kwamba atakaye kumleta mtume kichwa chake ama alete habari yuko wapi, ngamia mia, wafuate waende waandame mpaka wapate pale walipo pale kwenye Gharu Thawr. Mtume amejificha pale masiku matatu na wamefika mpaka hapo. Angalia husnu dhanni billah, angalia thika waliokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu ardah akaanza kubabaika kidogo, akaambia lau anna ahadahum nadhara mawdi'a qadamaihi la absarana, ya Rasulullah, hawa miguu tunawaona sisi, lau wakainama tukiasia miguu yao wanatupata hapa kutumaliza. Angalia ile dhanni aliyokuwa nayo mzuri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaambia ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma. Sabaisho wewe Abu Bakr, uonaje ikiwa sisi wawili watatu wetu mwenye kutulinda ni Allah? Leo sisi tukiwa na askari tu huyu kutulinda hulala raha makini.
Ikiwa wewe mlinzi wako ni Allah subhanahu wa ta'ala, babaishwa na nini? Na vile vile kweli wakaondoka wakaenda zao, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na hijra yake mpaka kufika Madina. Tumwangalie Nabiyullah Musa. Nabiyullah Musa unaambiwa watu wake akapata habari kwamba Firauni na jeshi lake watu 70,000 takriban wanakuja kuwamaliza, tokeni mara moja haraka haraka. Wakatoka kukimbia mpaka kwenda kufika ufuoni baharini kabisa, na watu wanaona jeshi kubwa wa silaha wako nyuma yao, na wao ni kidogo, na wamefika baharini mpaka wakasema inna lamudrakun, tumeshawahiwa sisi hapa, hatuna njia ya mahali pa kuhepa, wako nyuma yetu. Nabiyullah Musa alipokuwa na dhanna mzuri na Allah subhanahu wa ta'ala, kalla inna ma'i rabbi sayahdin, hasha lillah, hawezekani kabisa, mimi nina Mola wangu atanitolea njia mahali ambapo hakuna njia, baharini hakuna tena njia. Kwa ile dhanna mzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio akaambiwa chukua hiyo fimbo yako, piga bahari, ikafunguka, wote wakapita watu wa Nabii Allah Musa, na Firauni maji yale yale akawa ameangamizwa. Sasa husnu dhann, nawe ukiwa na shida na matatizo unaona hakuna njia kabisa, fanya dhanna yako mzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aliyomtolea njia Nabiyullah Musa ni qadir, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, atakutolea njia ukimcha Allah subhanahu wa ta'ala, wayarzuqhu min haythu la yahtasib. Sasa ya alahbabu fillah, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema hadithi iliyopokea na Sayyidina Jabir radhiyallahu anhu wardah kuhusu husnu dhanni billah, kumdhania vizuri Mola subhanahu wa ta'ala kwamba atakutatulia mambo yako yote Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Sayyidina Jabir, nilimwahi Mtume sallallahu alaihi wasallam bado siku tatu tu kufa kwenye deathbed, maana kama yuaga dunia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno mazito aliyosema kwamba yatatusaidia na sisi, akasema la yamutunna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi, asife moja wenu illa naye ilhali yuwa ana dhanna mzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usife hali hiyo kwamba wewe mimi, especially wakati unakufa, usichezewe na shetani, mimi madhambi yangu makubwa, mimi hali, kimbilia tu kwa tauba. Ndio angalia, maana kijana moja akawa mamake anamzuia siku zote, mwanangu usifanye haya, mwanangu usifanye yale, akafanya, akawa yuendelea kufanya mabaya, lakini anapokuwa yuafa mamake akamwambia qad kuntu uhadhiruka hadha, mimi nilikuwa nakutahadharisha haya kufanya machafu haya machafu haya machafu, na sasa umefika wakati wa kufa mwanangu. Akasema qala ya umma, ewe mamangu, inna li rabban kathira alma'ruf, lakini mimi pia kwenye kuteleza kwangu na machafu niloyafanya, mimi nina Mola wangu ambao ni mwema, ni mwenye kupenda kutendea watu wema. Akasema inni la arju al-yawma alla yuharrimani ba'da ma'rufi, leo nao natarajia sana kwa Mola wangu hizo rahma zake hatoni kunikosesha na mimi nitazipata. Hasa ni muhimu tuwe na husnu dhanni billahi, ni muhimu sana. Na akhiran Mtume sallallahu alaihi wasallam alitueleza hiyo alahbabu fillah kwamba kulikuwa na amefanya machafu yote kutujenga hofu kwamba tusiwe na dhana mbaya kwamba mimi madhambi yangu yatanipeleka motoni, mimi hivi. Moja, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema atakuja mtu mbele za Allah subhanahu wa ta'ala kusimamishwa na madhambi yake yote. Mola atamwambia umefanya jambo fulani, nimelifanya ya Allah. Hili nalo umelifanya, nimelifanya ya Allah. Jambo baya fulani umelifanya, nimelifanya ya Allah. Pale pale ataona kwamba mimi hapa nimeangamia na moto tu uko hapo. Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma zake zilikuwa nyingi, atamwambia mimi duniani nimekustiri, leo kwa rahma zangu nimekusamehe, mchukueni mja wangu mpelekeni peponi. Tuwe na dhanna mzuri na Allah. Hivi mazuri yote yanayopatikana duniani, mtoto kumrehemu, Mamake mama kumrehemu mtoto wake, mtu kumrehemu mke wake, kurehemu watoto wake, majirani kurehemeana, Waislamu ama watu kurehemeana, ni rahma moja ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wa sallam anasema aliyoiteremsha kuna 99 siku ya Kiyama ataziteremsha. Ndio usikate tamaa kabisa, especially ufikirie sana kwa Mola wangu ni Rahim, kwa Mola wangu usamehe madhambi, anapenda madhambi yako yakajaza mbingu zote na ardhi zote, ukawa tubia subhanahu wa ta'ala, yuko tayari Mola subhanahu wa ta'ala kukupokea. Tufanyeni dhanna zetu mzuri insha Allah taala, na tusiwe tu kuna wengine basi mimi wacha nifanye haya nifanye yale, dhana yangu ni mzuri, Mola wangu atanisamehe. Ndugu yangu, Mola subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anni ana al-ghafurur rahim, waeleze hawa waja wangu kwa ndiye kusamehe, lakini pia waeleze wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim, na moto wangu pia nao ni mkali sana. Akiamua Allah subhanahu wa ta'ala kukutupa motoni, huna njia wala pa kukimbilia. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kila wenye shida, matatizo, Allah subhanahu wa ta'ala atatulia insha Allah ta'ala. Wale wako hospitali insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala pe siha na afya. Wale wako majumbani wasiokuwa na kazi, Allah subhanahu wa ta'ala fungulie kazi za khairi na baraka. Allah atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kuna ndugu zetu huko Palestine insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala nusuru. Allahumma arham mautahum, Allahumma dawi jarhahum, اللهم عاف مبتلاهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.